Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi bora kabisa cha SUPA AFYA. Ni kipindi ambacho kinakujia kutoka Fresh TV Tanzania. Sasa tuangalie kinga yake huyu mgonjwa wa eczema. Ili usiweze kupata sasa huo ugonjwa, kwanza unatakiwa ufanye nini ili uhakikishe kwamba unabaki kuwa salama kutoka kwenye huo ugonjwa?
Kila mtu amezaliwa kwa namna ya pekee, kila mtu ana namna pekee yake, kila mtu ameumbwa ana vimeng'enya tofauti, na mwili umejengwa na kinga. Kila hizi kinga zinatokeza mtu anapopata kitu fulani. Sasa hiyo ni kinga ya mwili, lakini bahati mbaya wakati fulani inafanya kwa nguvu zaidi mpaka kumdhuru mhusika. Kwa hiyo kujikinga inatakiwa labda umempata moja kwa moja huyo mhusika ambaye ana shida na kitu fulani. Kitu kikubwa ni utambuzi wa kitu ambacho anaenda tofauti nacho. Kuna vipimo huwa vinafanyika, lakini kwa Tanzania sijaona. Nimeona kuna vipimo tu ambavyo wanaita allergy test ambayo sidhani kama inakamilisha, kwa sababu unahitaji wiki nzima kumpima huyo mtu, na uhitaji wiki nzima tu, unahitaji kumtoa kwenye dawa kwa mwezi mzima, asitumie dawa zozote ambazo zitaenda kuathiri. Alafu ndo tunaenda kupima ili tutambue kimeng'enya ambacho kinaleta madhara na mwili wake. Ukishatambua basi una kinga kubwa ni kujiepusha na hicho kitu chenye kuleta madhara. Lakini atawezaje kuwa na afya njema? Kwa sababu dalili kubwa kuliko vyote ni kuwa na ukavu wa ngozi. Kwa hiyo kinga ya pili ni kuhakikisha ngozi haiwi kavu. Tunawezaje kuhakikisha ngozi haiwi kavu? Cha kwanza, kwa kutotumia sabuni mbalimbali. Mwili wetu umeundwa katika mtindo ambao sabuni haina maana. Katika mavumbuzi ya mwanadamu, nadhani uvumbuzi wa sabuni ni uvumbuzi ambao ulikuwa sijauelewa ulikuwa na maana gani. Kwa sababu sabuni inakausha ngozi. Umewahi jaribu kuoga afu usipake mafuta? Unakausha ngozi. Kwa hiyo mtu mwenye shida ya pumu ya ngozi hiyo au eczema anakuwa na ngozi kavu. Ukimtia sabuni tena, wakati fulani tunaenda na sabuni nyingine zenye kemikali mbalimbali. Tunatumia sabuni wakati fulani zenye tunasema medicated soap. Zile medicated soap zinaenda kuua vitu vyote, zinaenda kuua bakteria wazuri, inaenda kuua bakteria wabaya. Wakati katika ngozi kuna bakteria wazuri ambao wanasababisha ngozi yetu iwe na afya. Lakini haiendi tu kuua, inaenda kukwangua kila aina ya mafuta iliyopo ambayo ni Mungu, sijui tuseme, kwa mimi mwenye imani na Mungu huwa nasema Mungu katuweka hii, katuwekea ili kutulinda. Lakini badala yake unaenda kuvitoa vyote. Na huyu mtu tena nimekuta hasa wanaume tuna tabia ya kutotumia mafuta wakati huo tukitumia sabuni kwa wingi, ambayo matokeo yake yanatuacha kwenye ngozi kavu tukapata shida. Kwa hiyo kitendo kikubwa kuliko vyote ni kujiepusha na hiyo shida ambayo unaona na hicho kimeng'enya ambacho kinaleta shida. Lakini kitu cha pili bora kuliko vyote ni kuhakikisha ngozi yetu iwe na unyevunyevu. Inakuwaje kwa unyevunyevu? Kutotumia sabuni cha kwanza, lakini cha pili kupaka mafuta ambayo yanaleta unyevunyevu katika miili yetu.
Sasa hivi kuna hayo magonjwa mengi sana ambayo Watanzania wengi wanapata hiyo shida, lakini kwa imani Watanzania wengi wanakwambia hayo magonjwa hayana tiba, lakini ukiangalia leo kapata huyu, kesho kapata yule, kesho kapata yule, yanaambukiza haya magonjwa. Njia ipi ambayo hasa huwa inaambukiza kwa haraka zaidi kuhusiana na haya magonjwa ya ngozi?
Magonjwa ya ngozi mengi hayaambukizi, tofauti kabisa kabisa na watu wanavyoona. Kuna ugonjwa mmoja wa ngozi sijui unaitwa upele, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita scabies. Huo ugonjwa ndio unaambukiza. Na mara nyingi hata ukifika kwenye familia unakuta mtoto katoka nao shule ana vipele katikati ya vidole vyake, na labda kwenye makalio, kwenye mikunjo kunjo shingoni, kwenye kitovu. Utakuta mara umeenda kwa mwingine, umeenda kwa mwingine, unakuta familia nzima imepata upele. Sasa magonjwa yanaenda kwa magonjwa mengine. Kwa mfano eczema huwezi kukuta imemwambukiza kwa sababu ni hali ya kinga yake ya mwili, hauwezi kuambukiza kwa mtu yoyote. Na ugonjwa mwingine unaoambukiza lakini inategemea na hali yako ya kinga ni ugonjwa unaitwa ugonjwa wa fungus, jamii mapunye na nini vitu kama hivyo. Huu ni mara chache sana ukimkuta mtu mwenye afya iliyo timamu akaambukizwa.
Mara nyingi anaambukizwa kwa sababu ameshindwa kuitunza ngozi yake barabara. Kwa mfano, hayo matumizi ya sabuni, na wengine wanatumia vipodozi, dawa na vipodozi hatarishi, ambapo katika vipodozi vile kuna dawa kama aina ya steroid ambazo daima kazi yake kubwa ni kupunguza kinga ya mwili, na ikipunguza kinga ya mwili moja kwa moja huyo mtu anakuwa hana kinga. Kwa hiyo fungus kazi yake ni wanyemelezi, tunaita opportunistic, wananyemelea, wanakuja kukaa pale.
Daktari, hebu tuje kwanza kwenye tamaduni ambazo kwetu sisi tunazo sasa hivi, hususa kwa upande wa wanawake. Wanatumia sana sana vipodozi mpaka utamkuta mtu yani amekuwa na rangi mbili tatu mpaka nne sasa. Kwa wanaume umesema tuna shida kidogo ya kutopaka mafuta. Sasa hii kwa wanawake kutumia hivyo vipodozi nayo inakuwa kwaje?
Kama wiki hii au wiki iliyopita, serikali ilitoa tangazo ya mafuta na vipodozi mbalimbali ambavyo havijaruhusiwa kuingia katika nchi yetu, haviruhusiwi kuvitumia, na yenyewe ni tatizo kubwa. Unajua, watu huwa wanapenda matokeo ya karibu. Vitu mbalimbali vinavyoleta mabadiliko ya ngozi, kuna kemikali fulani inaitwa hydroquinone. Hydroquinone tunaita ni kama bleaching agent, inakubleach. Lakini hydroquinone baada ya kutumia kwa muda mrefu, kwanza inaleta kitu tunaita ochronosis. Unakuta mnasema mawani ambao unakuta mama amekaa na kama mabaka usoni meusi, hiyo tunaita ochronosis ambayo imesababishwa na hydroquinone. Lakini kuna dawa ya pili inayosababisha katika vipodozi hatarishi, kuna dawa inaitwa mercury. Mercury tunajua ni kitu ambacho, au zebaki wanaita Kiswahili, ni kemikali hatarishi ambayo licha kuharibu ngozi, inaenda moja kwa moja mpaka kuharibu mafigo na nini. Kuna dawa ya tatu ambazo ni rahisi kama watu wanatumia hizo dawa zinaitwa clobetasol. Tunakumbuka watu wanatumia Betnovate, tunakumbuka watu wanatumia Buton kama vipodozi, lakini kuna dawa nyingi, kuna nini, kuna dawa inaitwa, kuna mafuta fulani wanaita Carolite. Zile ni dawa, ni yale ni mafuta sawa, na yale ni mafuta lakini yamechanganywa na chemical. Zile kemikali ni hydroquinone, ni jamii za mercury, zebakis, ni jamii ya steroid. Mwanzo utafurahia mabadiliko yasiyo ya kawaida, mwisho wa siku utapata matatizo kwa ngozi yenyewe, lakini pia utapata matatizo kwa viungo vya ndani, ikiwa ni pamoja na figo, ini na vitu kama hivyo.
Sasa tukizungumzia kuhusiana na hizo kemikali ambazo wadada sasa hivi wanatumia au akina mama wengi wanapenda sana kutumia kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa sura zao na kuonekana wakiwa wengine wanasema ili waonekane warembo zaidi. Mwingine hataki weusi aliopewa na Mwenyezi Mungu, anataka weupe. Kwa hiyo anatumia hizo kemikali. Wakati akiwa anatumia hizo kemikali, athari ipi hasa inaanza kumkuta ya kwanza kabisa ambayo inaanza kumkuta baada ya kutumia hizo kemikali?
Asante. Mara nyingi athari ya kwanza anayoipata ni kupendeza. Sasa kwa kuwa anakuwa amependeza, anakuwa anafikiri kwamba hawezi kuishi bila kupendeza na hiyo kitu. Kwa hiyo athari ya kwanza ni addiction. Anakuwa addicted, anakuwa na uraibu wa kutumia hiyo dawa ambayo inakulazimisha kuitumia kwa muda mrefu. Matokeo yake inaondoa kinga kwanza ya ngozi. Kwa mfano kama matumizi ya steroid moja kwa moja yanaleta kuwa na ngozi isiyo na kinga. Ngozi isiyo na kinga ni rahisi kuvamiwa na shida nyingine, ikiwa ni pamoja na majipu, lakini na jamii mbalimbali ya fungus. Lakini kwa mtu anayetumia hydroquinone ataishia kuwa na mabaka katika uso wake meusi ambayo hayaponi. Yaani kuponyesha ni kazi kwa hali yetu ya Kitanzania, labda kwa wenzetu, kwa sababu wanatumia namna mbalimbali za matibabu ambazo nyingine si za dawa, inaweza ikawa za mionzi tunaita reza.